Abudu Bwana moyo wangu daima. Abudu Bwana daima. Abudu Bwana, abudu Bwana moyo wangu. Inua mikono yako kwa Bwana. Abudu Bwana moyo wangu daima. Abudu Bwana, abudu Bwana daima. Inua mikono yako kwa Bwana. Abudu Bwana, abudu Bwana daima. Abudu Bwana, abudu Bwana, abudu Bwana moyo wangu. Peperusha mikono. Abudu Bwana moyo wangu.
Mwambie tu ni asante kwa ajili ya kukupa nafasi ya kumwabudu asubuhi ya leo. Mwambie tu ni asante kwa ajili amekupa hata kupumua na kutembea. Mwambie tu ni asante kwa ajili ya wiki mzima, amekuonekania katika kazi zako, ametembea na wewe katika mahali popote ulipotembea, alikuondolea hatari na ajali, aliweza kulinda maisha yako. Mwambie tu ni asante. Inua tu mikono yako, mwambie tu Bwana ni asante, kama ishara ya kusurrender mbele zake. Mwambie ni asante. Ninajua yale umetenda ni makubwa, na yale hujatenda Bwana utatenda, hata kukuongoza kutoka Januari mpaka kufikia mwezi huu wa 11. Mwambie tu ni asante. Ni Sunday ya kwanza ya mwanzo wa mwezi huu, tunapoenda kuhesabu siku ili tukaweze kumalizia mwaka. Mwambie tu ni asante Bwana. Mwambie ni asante kwa ajili ya kunihifadhi. Mwambie ni asante kwa ajili ya kuniondolea. Maadui walikuwa wameweka mitego mingi, lakini uliondoa yote. Magonjwa yalikuwa yamewekwa tayari. Ninajua ya kwamba mambo mengi yalikuwa yamewekwa kinyume nawe, lakini maandiko inasema ya kwamba 10 wataanguka upande huu, 1000 wataanguka pande ile ingine, maana Mungu uliye naye ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayepigana vita zako, ni Mungu anayenenda mbele zako, ni Mungu anayekuongoza, ni Mungu anayekuelekeza. Baba, tunasema ni asante. Baba, tunasema ni asante. Tunasema ni asante kwa ukuu wako, tunasema ni asante kwa ulinzi, tunasema ni asante kwa kutuhifadhi, tunasema ni asante kwa kutuchagua, tunasema ni asante kwa kututenga, tunasema ni asante kwa kutuita katika wito huu wa kuenda katika safari ya wokovu. Wewe ndiye unayetuwezesha, wewe ndiye unayenenda pamoja nasi. Hatua zetu Bwana ziko mikononi mwako, ili ukaweze kutuongoza salama. Pokea sifa na utukufu na heshima. Maandiko inasema katika kitabu cha Corinthians ya kwamba hakuna jaribu ambalo linakuja kwetu kama sio ile umeruhusu, ya kwamba utatengeneza njia ili tukaweza kutoka salama. Kila jaribu ambalo limekuja kwa mpendwa katika jina la Yesu, kama ni jaribu ambalo halitoki kwako, Baba wa mbinguni, tunakiri ya kwamba wewe ni muweza wa yote, unatushindania, unapigana vita vyetu, pigana kila vita katika jina la Kristo Yesu. Kila hitaji Mungu wetu tumeliomba kutoka Januari mpaka siku ya leo, tunajua ya kwamba bado wewe ni muweza, wewe unaweza kujibu hilo ombi, wewe unaweza kutatua hilo jambo. Oh my God and my Father, we thank you, we worship you. Baba wa mbinguni, tunasema ni asante. Tunakiri uwepo wako wa wokovu, tunakiri uwezo wako Mfalme Bwana wa kutawala na kutamalaki katika maisha yetu. Tunakiri uwezo wako ya kwamba ulitumwa kwa ajili yetu, ili sisi tunapokuamini tusipotee, lakini tuwe na uzima wa milele. Tunashukuru kwa uzima wa milele katika maisha yetu. Sante kwa umilele katika wokovu wetu. Pokea sifa na utukufu na heshima. Tunakupa sifa zote Baba wa mbinguni. Pokea sifa zetu ewe Bwana. Tunainua mikono yetu kama ishara ya kuonyesha ya kwamba Jehova, pasipo wewe hatuwezi kuenenda hatua hata moja, hatuwezi tukakanyanga hatua moja pasipo uwezo wako. Kama vile Musa alisema hawataweza kuenenda, hawataondoka kama uwepo wako uko pamoja nao. Hivyo ndivyo Bwana tunashuhudia ya kwamba tumekuona ukienenda pamoja nasi, uwepo wako umekuwa pamoja nasi. Baba wa mbinguni, tunasema ni asante, tunakupa sifa na utukufu na heshima. Thank you Jesus. Sante Yesu. Sante kwa neema na fadhili zako. Sante kwa ajili ya wokovu wako. Sante kwa kutupa pumzi siku ya leo. Tunashukuru kwa uzima uliotupa. Tunashukuru kwa kutupa Mfalme Bwana kukuabudu katika roho na kweli. Pokea sifa na utukufu na heshima. Sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ako chini ya uwepo wako Mfalme asubuhi ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba nguvu zako zikaenende kuwa juu yetu tunapoendelea katika kila kipindi. Baba wa mbinguni, wacha tukahisi uwepo na nguvu zako. Wacha Bwana tukatembelee katika neema yako. Wacha Bwana tukatembelee katika mbingu iliyofunguka. Fungua mbingu kwa ajili ya kila mmoja.
Baba wa mbinguni, ni asante kwa kuwa ni Mungu mwema. Wewe ni wa ajabu, Baba wa mbinguni, na hakuna kama wewe, Bwana. Tunatangaza ukuu wako katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya matendo yako makubwa katika wiki mzima tumekuona, Baba wa mbinguni. Asante maana hujatuacha na hujatuachilia, Baba. Umetubeba, Mfalme Shobana, kwa neema zako na umetupa, Mfalme Shobana, kufika siku ya leo. Asante kwa ajili ya kutuleta pamoja. Asante kwa ajili umeandaa meza mbele yetu, mbele machoni pa maadui zetu, Bwana. Asante maana umemjaza kibaba chetu, Bwana, kikombe chetu cha wokovu, Bwana, umekijaza mpaka, Bwana, kinamwagika. Baba, tunashukuru. Asante Mungu wetu na Baba yetu. Asante kwa ajili ya kikombe, Mfalme Shobana, Mungu wangu, cha furaha katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya kikombe cha provision katika maisha yetu, Bwana. Asante kwa ajili ya kikombe cha uponyaji katika maisha yetu, Jehova. Asante kwa ajili ya kikombe cha breakthrough katika maisha yetu. Asante maana umekijaza. Ndiyo maana, Bwana, tunasema ni asante. Ndiyo maana, Bwana, tunasema unaweza yote. Baba, ni asante, tunakupa sifa na utukufu na heshima. Asante kwa kuwa nasi katika hicho kipindi na katika kipindi kijacho kilicho mbele yetu cha kukusifu na kibidhi mikononi mwako. Tunaachilia mioyo na roho zetu, Bwana, zikaweze kukusifu, kwa maana wewe ulituumba tukaweze kukusifu. Pokea sifa na utukufu na heshima, na ni katika jina la Kristo Yesu tuomba na kuamini. Sema.